Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Juma hili tutaangazia maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City utakaochezwa wikendi hii kwenye uwanja Sokoine jijini Mbeya. Pia tutaangazia Yanga katika kombe la shirikisho la Azam Sports na tutaangalia mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa Yanga. Tuanze kwa kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Kikosi tayari kimewasili Mbeya kikiwa kamili gado kwa mchezo huo unaotarajiwa kuwa mkali na wa aina yake. Mchezo huu unachezwa Yanga ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa VPL.
Timu ya Mbeya City ni timu kubwa, timu yote ambayo iko katika inashiriki ligi ni timu kubwa, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo, tukitaraji kwamba ushindi pekee ndio utatusogeza kwenye kuchukua ubingwa, na kama ilivyokuwa tangu awali tumezungumza, malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa, na ili kuchukua ubingwa lazima uweze kushinda mechi nyumbani na ugenini. Tunaiheshimu timu ya Mbeya City, tunajua na wenyewe imejipanga vizuri kwa ajili ya kupata ushindi, hasa ikizingatia nafasi iliyopo na mipango yao ya kutaka kutoka katika nafasi hiyo. Kwa hiyo tunatambua changamoto zote hizo, lakini pamoja na yote sisi kama Yanga tumejipanga, tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo, katika hali ambayo itujengee kujiamini zaidi kuelekea kwenye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Yanga waiombee timu yao, na wale waliokuwa Mbeya wajitokeze kuisupport kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo.
Na sasa tuungane na kocha Cedric Kaze ambaye anazungumzia ugumu wa mchezo dhidi ya Mbeya City, na hii ilikuwa siku ya Mwananchi Day.
Ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili against Mbeya. Tunajua kama mechi zenye tunaenda emo za mzunguko wa pili zitakuwa ngumu. Kuna timu zenye zinataka kupanda nafasi za juu, kuna zenye zinataka kuteremka, kuna zenye zinataka kubaki kwenye ziko. Sasa na mwenye iko juu ni umoja. Sasa watu wote 17 wako nyuma yake, wanakimbizana na yule mtu mmoja mwenye iko juu. Sasa kwa hiyo position ya kwetu haiko rahisi, lakini tuna prefer kukua mwa ile position kuliko sisi kwenda kwa wale watu wenye wako wanakimbizana na yule mtu mwenye iko juu.
Ukafika muda wachezaji wa Yanga kuzungumzia mchezo huu sambamba na mechi nyingine za mzunguko wa pili wa ligi kuu.
Sisi kama Yanga tuna malengo yetu, tunahitaji kurudisha heshima kwenye timu yetu na kwa mashabiki wetu, na hiyo heshima si kitu kingine. Tunahitaji kuchukua ubingwa mwaka huu ili na timu yetu pia icheze mashindano ya kimataifa, pia turudishe na hiyo hadhi ya timu yetu. Mimi tu niseme kwamba binafsi niko vizuri, niko tayari. Siku yote mwalimu atakaye akinipa nafasi na mimi nitaitendea haki.
Binafsi kama mchezaji, hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu iko vizuri, sina majeraha aina yoyote na naendelea na mazoezi kama kawaida. Lakini pia kwa hali ya timu the way ilivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko na mwalimu na anaendelea kuiandaa timu vizuri, na of course naona kwa wachezaji wote tuko vizuri, tuna morali kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili. Na nasema hivi kwa sababu namuona kila mchezaji ana morali nzuri ya kutaka kurejesha heshima hii ambayo tumepata raundi ya kwanza kuongoza iendelee raundi ya pili. Lakini pia niendelee kuwasisitiza tu washabiki huwa wanatufuata mahali popote tulipo. Nadhani hii inatupa sana hamasa sisi kama wachezaji kutujenga kimorali ili tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nawahakikishia ile morali ambayo tulikuwa nayo raundi ya kwanza, naamini tutaihamisha raundi ya pili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Delima anakuambia usifanye kile wanachofikiria watu ufanye, lakini fanye kile ambacho wao hawafikirii ufanye. Basi naamini kuna wakati kifika nitafanya yale ambayo mimi natarajia yawe.
Inshallah tutajaribu kufanya tutakachokiweza kama timu, siwezi nikasema mwenyewe, kama timu, ili tuone kama tutafika kwenye malengo ambayo tunataka watu wote.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga na mwekezaji kutoka GSM, Mhandisi Hersi Saidi, naye anasisitiza kuhusu Yanga kujipanga kufanya vizuri katika mzunguko wa pili.
Kikubwa ambacho tunawahakikishia mashabiki na wapenzi wetu, sasa hivi tunakwenda kwenye hiyo raundi ya lala salama. Jitihada zitakuwa kubwa zaidi, tutahakikisha tunapata point 3 katika kila mechi, na tumeiandaa timu vizuri. Timu ilikuwa kambini toka tarehe 25 mwezi wa kwanza, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya national team walikuwa hawapo, lakini baadaye wamejiunga, na kuna baadhi ya wachezaji ambao pia walikuwa na matatizo ya kiafya kwa maana ya injuries, na wenyewe pia wameshaanza kurudi. Kwa hiyo niwahakikishie tu tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kuliko raundi ya kwanza na eventually kuwa mabingwa wa msimu huu. Historia ya nyuma naamini ni sehemu mojawapo ya sisi kujifunza wapi tulikosea, na definitely tunakwenda kuweka vitu sawa, na tukumbuke pia vijana ambao wamekuja wana ari, wachezaji wetu wana ari kubwa ya kutafuta mafanikio kwenye career zao, lakini pia kuweka historia na klabu ya Yanga.
Mashabiki nao hawapo nyuma. Mkoani Lindi, mashabiki wa Yanga wanasema vyovyote itakavyokuwa, lazima Mbeya City afungwe katika mchezo huu wa ligi kuu.
Nafasi tunayo kubwa tu kwa sababu kikosi tunacho kizuri na hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuzuia kushinda hiyo.
Kwa nini hasa?
Kwa sababu kikosi chetu ni kizuri na kikosi ambacho ni bora mpaka leo kwenye ligi hatujafungwa. Kwa hiyo tunaweza tukajivunia kitu hiko kwamba kikosi chetu ni kizuri zaidi. Ubingwa lazima tuchukue kwa sababu nafasi tuliyokuwa nayo ni mzuri na kishawishi cha kuchukua ubingwa ni kipo, kwa sababu kila mechi tunakuwa tunapambania lazima tuweze kushinda na ndio kitu ambacho tunachokihitaji kama sisi washabiki wa Yanga, tunakihitaji kitu kama hiko.
Mchezo wetu na Mbeya City hatuna tatizo nalo, kwa sababu kinachofanyika kinaonekana na yule shahidi kwa kila mtu analiona. Kwa hiyo sisi Mbeya City hatuna tatizo nao, ni sawasawa tu kama mwembe wa uani, tunajivunia tu muda wote tunaotaka. Tukiwa na shida ya embe, basi kazi yetu sisi ni kuchuma, na tuwe kufanya kwa Mbeya City, na sio kwa Mbeya City tu, hata huyo mwenzetu huyo ambaye leo hii amefanya kazi ya kukodi jeshi kwa ajili ya kuwaongelea, tunawasubiri vile vile na ubingwa mwaka huu sio Simba. Ina maana kama ni historia inarudi tena kwa historia kwa Yanga kwamba tunachukua tena ubingwa wetu. Kwa hiyo tunampiga huyo hapo Mbeya City, tunaendelea na watu wengine wanaotaka kuja, tutawapiga vile vile na akiwepo na Simba mwenyewe, na ndio pointi tatu ambazo zinazotaka kutupa sisi ubingwa katika ligi kuu ni pointi tatu za Simba. Tumeziweka kabisa kibindoni hizo 100 kwa 100 zipo, naona ujanja kwa sababu foleni ya mbele kwa si unaifahamu. Kisinda kijitangulizia tu kama sanoloji vile inaondoka. Hakuna mtu wa kufukuza kwa sababu kama ni mabeki wa Simba wengi waliokuwepo ni wazee, hawawezi kuweza kubomoa mapafu ya kila kama kila Kisinda wale. Yaani Kisinda ni mchezaji ambaye anapasua mapafu ya beki wa Simba ambaye hata sasa hivi Shabalala ukimwangalia unaweza ukasema kama ana ugonjwa wa kifua. Lakini ile yote ile ni shida ya wachezaji kuwafukuza fukuza, anashindwa jinsi ya kuwakamata. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na Mbeya City.
Kwa hiyo uhakika msimu huu mnachukua ubingwa.
Uhakika msimu huu ubingwa tunachukua 21 20 tunachukua.
Mchezo utakuwa mzuri zaidi, lakini kikubwa kwa sababu Yanga wa mwaka huu tumejizatiti kupata pointi 3 kwa kila tunakokwenda, na ina imani zitapatikana kwa sababu mapema mno tunawaweka mapema kabisa, kwa sababu tuna kikosi bora na timu bora na kocha alikuwa madhubuti kabisa. Tumesheni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo niseme Mbeya City ni underdog. Kwa hiyo hawezi kutuhangaisha katika lolote ile. Mimi nasema pointi 3 kwa safari ni muhimu na ubingwa pia. Safari mapema mno tunachukua, tunatangazwa. Yaani tunaweza tukatangazwa kabla ya mechi 10 mbele.
Du.
Mapema sana.
Nini hasa kinakupa jeuri?
Ubora wa timu yangu kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanahaha Yanga atafungwa na nani? Kwa hiyo kama wamechemka wale wakubwa wa baba wanaojiita wababe wale, wamechemka kunifunga Yanga, hawezi kumfunga mtu wowote kwa sasa hivi.
Unawaambia nini sasa wapinzani wenu pengine?
Wapinzani mimi nawaambia tu wajiandae tu labda kwa msimu wa mwaka 22 23, ila kwa huu 20 21 22 washafeli.
Juma hili imepangwa ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Yanga imepangwa kucheza dhidi ya Kengold, na timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza kutoka Chunya mkoani Mbeya, inayofundishwa na kocha Salvatore Edwardi ambaye ni kiungo wa zamani wa Yanga. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa anazungumzia jinsi walivyopokea ratiba hiyo pamoja na maandalizi yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Kengold uliopangwa kuchezwa kati ya Februari 27 na 28 mwaka huu.
Ratiba kama inavyoonyesha, mpinzani wetu ni timu ya Kengold. Tutawakaribisha hapa Dar es Salaam kwenye mchezo wetu unaofuata. Na wenyewe tunawaheshimu kwa sababu ni wapinzani ambao wapo katika mashindano haya, lakini niseme tu kwamba sisi kama tulivyojipanga kwa maana ya kushinda vikombe vyote ambavyo viko mbele yetu na kombe la FA liko mbele yetu, na kwa sasa mpinzani wetu ni Kengold, kwa hiyo tutamshughulikia yeye kwanza kabla hatujaanza kufikiria mwingine. Kwa hiyo tutashinda mechi hiyo, tumejipanga kushinda mechi hiyo ili tusogee mbele zaidi na kushinda mechi zinazokuja mpaka tutakapochukua ubingwa. Tumeanza na kombe la Mapinduzi kama mnavyoliona hapo nyuma, na tunataka tuchukue na kombe hili la FA pamoja na ligi. Kwa hiyo tumepokea ratiba hiyo, tumeikaribisha vizuri, tulikuwa tumejiandaa kwa yote ambaye atakayekuja. Kwa hiyo sisi kwetu hakuna lililobadilika sana, isipokuwa sasa tumemtambua mpinzani wetu na tutamfuatilia, tutashinda mechi hiyo inshallah.
Kama kawaida, mashabiki wa Yanga hapa wanatia neno kuelekea mchezo huo dhidi ya Kengold. Hawa ni mashabiki wa Yanga mkoani Iringa ambao wanaweka imani yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Kengold.
Kwa kweli kwanza tunashukuru sana kupangwa na Kengold. Ni timu ambayo mpaka imefikia hatua ile, maana ni timu nzuri, lakini itakuja kukutana na timu bora ambayo itakuja kutoa kichapo cha ajabu. Hiyo itakuwa maajabu, maana tunajua kabisa hawa ndugu zetu wametoka Mbeya, umeona, na wanakuja Dar es Salaam. Sasa wanapokuja Dar es Salaam wajue kabisa wanakuja kukutana na mvua ya magoli, umeona, na sisi tuna uhakika kabisa kwenye raundi hii sisi tunapita, na tunamtaka aina yoyote mwenye uwezo wote wa kukutana na Yanga, yani ni kichapo tu. Na kama unavyojua Yanga timu hizo Yanga ile, umeona, huyo Kengold huyo kisha kutana na kichapo. Na hivi sasa tunavyozungumza, maana wataanza kutimuana timuana huko, wataanza kutimuana, wataanza kushikana uchawi. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa kichapo kipo pale pale, na sisi kama Yanga tupo tayari na kuwafunga, maana kama ni kuwafunga na wao tunaanza kuwagaragaza magoli mengi, na sisi tunapita hapa kwa ushindi wa kishindo hatari sana.
Mtoto halali na hela. Mtoto halali na hela, akifika Dar es Salaam alishangaa magorofa, mtu anakula goli tatu anaondoka zake nyumbani. Kwa hizi timu isiyofungwa Tanzania ibaki moja tu, ni Yanga peke yake. Kwa hiyo wale watoto wameshatuletea sasa na mteremko. Sio kama Singida, Singida wenyewe walishakimbia, tukapewa pointi za bure. Kwa hiyo wanaogopa. Watu wanapofika pale lazima waje kwa tahadhari. Hata waje na tahadhari, lakini watakula hizi tatu. Tatu lazima tupu. Afe punda mzigo ufike.
Leo nenda mnapiga 7, tunarudi tunakuja kumwangalia Prisons. Kama hata kama alitukazia kwenye game yake ambayo tunaenda kucheza kule nani Sumbawanga, hii saizi kwenye FA lazima alie za kutosha. Yaani aje iwe mvua, iwe jua, iwe kafara ya mbuzi, kafara ya kondoo, lazima afe. Na hiyo Kengold na hapa tu wenyewe, hata kama ametoka nyumbani huko Chunya sijui, wala mchezaji sijui anaitwa Leon Mrwanda, ndio yupo kule sasa anakipiga kule. Kulia ni pale pale, lazima alie tena goli za kutosha. Huku hatuchimbi madini. Kazi ya kuchimba madini inafahamika. Watu wataendelea kuchimba madini kule Chunya, sisi tunapiga kandanda. Mpira utakuja utacheza kwenye picha. Twende kucheza kwenye mashimo yale Chunya kule sijui Sangambi sijui Tumbi huko kwenyewe wanaenda kufanya kambi zao za kwenda kuchimba madini. Huku tunapiga kandanda chini tu. Akija mjini basi atalia za kutosha zenyewe zinambudi kulia.
Watani wa jadi mimi naambia kwa kweli hao wenzetu watani wa jadi kwa kweli wamepangwa na Alfkalioni. Kwa kweli wao sisi tunawataka wao. Sisi wapite wasipite, sisi tunataka wao tukutane nao. Umeona? Na mimi nilikuwa naomba ikiwezekana haya mashindano watushindanishe sisi kwanza. Kwa nini hatukutane na hao watu mapema? Umeona? Shughuli kabla ngoma hajaweka maji. Sisi tunataka kukutana na hao Simba. Sisi tunataka Simba, ubingwa wa FA wa kwetu, ubingwa wa ligi wa kwetu. Wao sijui watachukua ubingwa gani, watachukua kombe lao lile la Simba Super Cup, lakini kwa ubingwa wa Yanga wa kwetu CTP. Sisi tunachukua vikombe vyote mpaka vya kabatini na tunabeba kila kitu, hatuachi kitu. Kama tulivyoanza, tumeanza mapinduzi. Mapinduzi tumeanza. Unajua kwa nini tumefanya mapinduzi? Mapinduzi tumechukua kikombe kile ambacho tumepiga nchi mbili, Tanzania na Tanzania visiwani kule. Tumechukua kombe, umeona? Na tunakuja hapa sasa hivi FA tunachukua. Tukija tunachukua ligi kuu, basi kazi tumemaliza. Hivyo vingine walivyoviandaa vya kwao, ndio maana sisi hawatukaribishi, wanajua kabisa sisi kazi yetu kutibua shughuli yao. Hiyo ni kubonda. Wangetualika hiyo kwenye shughuli yao wangekiona cha moto. Sisi tunaondoka hapa kuelekea Mbeya kwenda kuchukua pointi 3 ambazo tuliziacha pale Mbeya. Iwe mvua iwe jua, zile pointi 3 tuliziacha. Tunaenda kuzichukua. Tunaenda kuchukua mapema, tunaenda tunarudi. Nauli yetu kama kawaida, nauli 15,000 tu kwenda na kurudi Mbeya. Wanayanga kama kawaida Iringa na wakubali sana, na tunaanzia Iringa, tunasafisha Mafinga, Makambaku, Igawa mpaka Mbeya. Sisi kama kawaida njia nyeupe, hakuna kutuzuia. Mtu wa kutufunga saizi tumeshasema labda mahakama tu.
Katika usajili wa dirisha dogo msimu huu, ingizo jipya kwa Yanga walikuwa ni beki Dickson Job aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar na Fiston Abdulrazak mshambuliaji kutoka nchini Burundi, wakiwa kambini Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Kabla ya kwenda Mbeya, Dickson na Fiston wanatoa neno kidogo.
Lakini kwa upande wangu najiandaa vizuri kwa sababu naamini Watanzania wameniamini na pia wana amani kubwa na mimi. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni kujiandaa ili nipambane, nipate nafasi na nionyeshe kile ambacho walikuwa wanakiona kutoka kwangu wakati nipo Mtibwa Sugar.
Ni muda sasa kufanya kazi na tuangalie kama tutafikia malengo. Ndio.
Bodyguard kwa hapa.
Kocha Cedric Kaze naye akaweka neno lake kuhusu usajili wa Fiston, akiweka wazi kumfahamu vizuri mshambuliaji huyo.
Kitu kikubwa, Fiston anakuja kuungana na wenzake, kuongezea challenge na kutupatia options zingine. Hivi kwenye mzunguko wa pili kutakuwa ligi, kutakuwa mechi za FA. Sasa kuna saa unakutana unacheza mechi mbili katika wiki moja. Sasa tunataka tupate gisi tunaweza kuchagua wachezaji, lakini yenye haiwezi kugharimu performance ya timu. Fiston namfahamu uchezaji wake tokea zamani ningali Burundi, na nilimfuatilia wakati alikuwa anacheza nje, na ni mchezaji mwenye kwa hii miaka naweza sema 7 8 ana performance ziko consistent. Juu kuna kitu chenye nimejifunza hapa Tanzania, tunapenda kuuza mchezaji mwenye amefunga goli 3 mechi moja, lakini anakuja kwenye timu anafanya mwaka mzima hajafunga goli. Hicho ndio kitu chenye hatutaki kwenda nacho. Tunataka consistency, tunataka kuangalia mchezaji katika muda mrefu amefanya vizuri, na ni mchezaji mwenye tumefuata, tumeona performance yake katika miaka 5 6 iko nyuma. Saido tumeona performance ya kwake miaka 3 4 5 iko nyuma. Job tumeangalia performance ya kwake katika miaka 2 3 iko nyuma, na tunaona kama ni mchezaji mwenye anatufaa.
I love you Yanga!
Yanga sasa kwa kushirikiana na mdhamini kampuni ya GSM wapo katika mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo, na hapa kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa anaeleza kuhusu ulipofikia mchakato huo.
Mchakato wa mabadiliko unaendelea vizuri, tumefikia hatua nzuri. Baada ya kupata ripoti kutoka kwa wenzetu wa La Liga, tulikaa kamati ya mabadiliko ya katiba ilikaa kupitia kuona ni vipengele gani ambavyo vinaweza kuathirika na mapendekezo yale vimefanyiwa kazi, na tumeshapokea rasimu ya mabadiliko ya katiba. Baada ya hapa tutawashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za kiserikali ambazo tunaamini kwa namna moja au nyingine zinahusika au zinaguswa na prosesi hii ya mabadiliko, ikiwemo Wizara ya Michezo, BMT, FCC, Zote hizi idara tutazishirikisha kupata maoni yao, kuona mchakato wetu unakwenda bila kukwama. Baada ya hapo tutawashirikisha pia viongozi wa matawi kwa maana ya kuwapa semina fupi ili na wao wafikishe taarifa hizi kwa wanachama wa Yanga, na baada ya hapo tutapokea maoni yao pia kuona kwamba wana maoni gani katika mchakato huu kabla tujaenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambao utafanya maamuzi hasa katika mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchakato unaenda vizuri na muda si mrefu utakamilika, na wapenzi na washabiki na hasa wanachama pia wa Yanga watataarifiwa kuambiwa kwamba ni nini ambacho kinaendelea na lini mchakato huu utakamilika. Lakini kwa kusema tu ni kwamba tumefikia sehemu nzuri na bado sehemu ndogo sana ya kuweza kukamilisha mchakato huu na tuingie rasmi kwenye mabadiliko ambayo tunaamini yatatusogeza kule tunakotaka kwenda.
Naam, hii ndiyo Yanga. Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi. Sasa ni zamu ya Mbeya City kuchezea kichapo. Twendeni Mbeya.